Wito wa umoja na uhusiano wa karibu kati ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki umesisitizwa katika maadhimisho ya jamii ya Luo, shughuli iliyoandaliwa katika uga wa Siaya, uga wa Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Siaya, ikahudhuriwa na Rais wa Kenya William Ruto, Rais wa Uganda Yoweri Museveni na aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Amolo Odinga. Jeremy Omondi amekuwepo Siaya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la kitamaduni la Got Ramogi katika kaunti ya Siaya limekuwa mwenyeji wa maadhimisho ya utamaduni wa jamii ya Luo. Wanajamii hii kutoka mataifa ya Kenya, Uganda, Ethiopia, Tanzania na hata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakihudhuria.
And we have come to celebrate unity in diversity, that the Luo community can be one community and belong to different nationalities.
You are showing the unfairness of these borders. That's what you are showing, and I'm very happy that you are showing this. These borders, what right do they have to divide people like this?
Hawa ni kabila ya Wajaluo na wanaishi katika nchi hizo zote. Waligawanywa na ile mipaka ya ukoloni ambayo ilitengenezwa kule Berlin. Lakini tunaweza kuungana pamoja kama Afrika ya Mashariki.
Aidha, Rais Ruto amesema hafla kama hizi mbali na kutumika kama maonyesho ya mila na tamaduni pekee, pia zinaweza tumika kuonyesha maendeleo mbalimbali nchini.
And to showcase the migration route of the Luo community from Ethiopia through South Sudan, through Uganda, to Kenya, to Tanzania, to DRC. It is also a great celebration of the success and the importance of devolution in our country.
Rais Museveni kwa upande wake ametumia hafla hii kwa mara nyingine kuunga mkono azma ya Raila Odinga ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika.
We are supporting the candidature of Raila for the chairmanship of the African Union, but the real powerful, he will help us to do some mobilization.
Gavana wa Siaya James Orengo naye ametaka vikwazo vingi mpakani kati ya mataifa ya Kenya na Uganda kupunguzwa ili kurahisisha biashara kati ya wenyeji wa mataifa haya.
Since our communities stay on both sides of the border, you can pronounce today that beginning from now, any Kenyan can walk across to Uganda and any Ugandan can walk across to Kenya.
Maonyesho ya utamaduni wa jamii ya Luo yametamatika kwa ufunguzi rasmi wa uwanja wa michezo wa Jaramogi Oginga Odinga mjini Siaya, na kisha baadaye mchuano wa soka kati ya Gor Mahia na Kitara FC kutoka Uganda, ambapo Kogalo imeibuka mshindi kwa magoli 9-8 kupitia mikwaju ya penalti baada ya timu hizo mbili kutoka sare ya kutofungana katika muda wa kawaida. Serikali ya kitaifa imeombwa kuukamilisha uwanja huu ili kusaidia kukuza vipaji katika kaunti hii.
Kazi imefika hapa ni mzuri, lakini tunataka serikali kuu ya Baba Rais Ruto imalize kazi hii, ijenge pale mpaka kuwe na paa ambayo watu wanaweza kuja hapa kuona mchezo bila kunyeshewa na mvua.
Hiyo relay iliyoanza kwa Rasanga imefika kwa Orengo. Sasa kutokea leo imefika kwangu, na mimi ile kazi imebaki sasa hapa ya kukamilisha hii kiwanja ya Jaramogi Oginga Odinga Stadium mpaka kuweka canopy. Hiyo sasa itakuwa ni kazi ya serikali ya kitaifa.
Nikiwa katika uwanja wa michezo wa Jaramogi Oginga Odinga mjini Siaya, naitwa Jeremy Omondi.